Klabu ya Simba Sport ipo kwenye gumzo kubwa baada ya kuibuka kwa taarifa kwamba kocha wao Fadlu Davids anapanga kuondoka mwanzoni mwa msimu huu, hali iliyoleta mshangao na mjadala mpana miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka nchini. Wakati tetesi hizo zikiendelea kushika kasi, jina la kocha Miguel Gamondi limeanza kutajwa kama chaguo linaloweza kuchukua nafasi hiyo endapo uongozi wa Simba utaamua kufanya mabadiliko ya haraka. Kwa mujibu wa wachambuzi wa michezo, hali ya Simba kwa sasa inaonekana kutokuwa thabiti kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya benchi la ufundi. Sharif Bayona, mchambuzi maarufu wa soka, kupitia mtandao wake wa kijamii alieleza kwamba hakuna cha kushangaza iwapo jina la Gamondi litaibuka kwenye mazungumzo ya kuchukua nafasi ya Fadlu. Alifafanua kuwa Gamondi ana rekodi nzuri barani Afrika na Mashariki, na falsafa yake ya mpira wa pasi fupi na nidhamu ya hali ya juu inaweza kuwa suluhisho la haraka kwa Simba Sport. Bayona aliongeza kuwa katika mpira wa kisasa wachezaji na makocha hutazama zaidi maslahi na nafasi bora za kazi. Alihoji kuwa kama mchezaji anaweza kuhamia timu pinzani kwa sababu ya mishahara na nafasi ya kucheza, kwa nini isiwe hivyo kwa kocha? Aliwaunganisha makocha na wachezaji maarufu kama Luis Figo aliwahi kuondoka Barcelona na kujiunga na Real Madrid, au Robin van Persie kutoka Arsenal kwenda Manchester United. Hivyo iwapo Gamondi ataibukia Simba, itakuwa ni sehemu ya kawaida ya mfumo wa soka wa kisasa. Kwa upande mwingine, tetesi hizi zimezua hisia mseto miongoni mwa mashabiki wa soka nchini. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona kama kweli Fadlu ataondoka mapema hivi, basi Gamondi ni jina linaloaminika kutokana na uzoefu wake na mafanikio aliyoyapata akiwa na Young Africans. Wanahoji kwamba kuwa na kocha anayejua mazingira ya soka la Tanzania kunaweza kuwa na faida kwa Simba kuingia kwenye mashindano ya ndani na ya kimataifa. Hata hivyo, kuna mashabiki wengine wanaoamini kwamba kurejea kwa Gamondi Tanzania kutakuwa na changamoto zake, hususan kutokana na historia yake na wapinzani wao wa jadi Yanga Sport. Wanaona kwamba itahitajika ujasiri mkubwa kwa uongozi wa Simba kufanya uamuzi huo, lakini pia inaweza kuongeza msisimko mkubwa kwenye michezo ya watani wa jadi. Wakati mjadala ukiendelea, ukweli unabaki kwamba Simba ipo katika kipindi cha mpito ambacho kinaweza kuamua hatima ya msimu mzima. Endapo Fadlu ataondoka mwanzoni mwa msimu huu, uongozi utalazimika kuchukua hatua ya haraka kuhakikisha tu timu inabaki thabiti na kuendelea kupambana kwenye mashindano makubwa kama Ligi Kuu ya NBC na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa sasa suala hili linaendelea kusalia kwenye tetesi, lakini tayari limeongeza msisimko na mjadala mkubwa mitandaoni. Mashabiki wanataka kuona kama kweli uongozi wa Simba utamgeukia Gamondi kama suluhisho, na iwapo hilo litatokea, basi msimu huu utabaki kuwa wa kipekee kwa historia ya soka nchini Tanzania. Hivyo kuhusu kocha Gamondi kujiunga na Simba, huo ndio ukweli mzima na ndio mchongo mzima. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.